Yes, ndugu zangu, wacha niwafunze kitu kidogo, wacha niwafunze kitu. Kwanza ukiingia tu kwa game, usiangalie hizi watu, usizifuatilie, watakupoteza. Sasa kitu muhimu kwanza unaangalia labda kuna opportunity, unafinya hapa hapa hivi, unafinya hapa, hii inafunguka hii, na hapa paso unafinya kwa kila muda, unafinya hapa ifunguke, ndio ujue mchezo unafanya nini, unaendelea namna gani. Kwa hivyo inamaanisha pattern kama hii hapa history hii inakaa mzuri. Ukiona hizi mini blues kiwa kidogo, alafu purple ziko mingi kushinda blues, basi mchezo inamaanisha ni mzuri. Hiyo ni jinsi, ndivyo jinsi ya kusoma huu mchezo. Usikurupuke tu kaanza kucheza kwanza. Ukija kwanza wewe fungua hapa, soma mchezo. Kuna purple ziko nyingi, purple ziko nyingi kushinda blue. Hata ukihesabu hizi blue kidogo, purple ni nyingi. Kwa hiyo inamaanisha mchezo mzuri. Yaani hata uwe mtu wewe wa kubahatisha ama mtu wa kuguess, inamaanisha hapa unaweza kula ukaondoka na kitu hapa. Sijui tunaelewana. Lakini endapo wewe ni mtu wa kubahatisha, unaenda afu unafungua hivi afu unapata blue ni mingi, blues ni mingi kushinda purple. Hapo utakuwa unapoteza hela yako ya bure tu. Naona? Alafu ukitaka kujua pink zimekuja size gani leo, yani kama kuna pinki kubwa kufikia muda huu ilikuwa gani, unakuja hapa hivi, unaona hapa kuna all bet, my bets na top, una click top hii, alafu unakuja multiply hapa hivi. Sasa hapa pinki kubwa ya leo ni 900, tuelewana? Sasa inamaanisha unaweza labda bahatika ukasema kuja 1000, wacha na hii labda inaenda itaenda 1000, na ukaikula kweli kwa sababu ya 1000 haijakuja. Tunaelewana? Yaani round 1000 ni round 940 odds. Sasa aviator inaendaga 1000, lazima itaenda 1000. Kwa hivyo ukijua itaenda 1000 na hapa hamna, ijaenda. Kwa hivyo ina uwezekano kwamba ukaangukia 1000 ukiwa na bahati. Sasa ukipata hapa pinki zimeshaenda kubwa kubwa, basi hapa takuwa ukipigania pinki kubwa labda zishamaliza zitakuja tena. Sijui tunaelewana hapa? Tunaelewana kufikia hapo? Sawa sawa. Hiyo ndio jinsi ya kusoma mchezo ndio uendelee kucheza. Haya, sawa.